Kenyatta mtetezi. Nimekuja na Mheshimiwa Janes Bolo, seneta mtarajiwa 2027 Nairobi County. Wapi makofi ya seneta jamani?
Bolo mwenyewe tunataka jenzi. Tunataka jenzi.
Kwa sababu mnajua ya kwamba huwa nasemanga, order member, nasemanga ya kwamba sisi kama vijana lazima tupendane kama vijana, kwa sababu Janes Bolo nafikiri mimi mwenyewe nimemshinda na mwaka. Ni kijana hajakanyaga 30, ako 29. Mimi niko 34, sasa simemshinda. So mimi ni mzee kushinda seneta. So huyu ni kiongozi anatafuta kiti wa seneta hapa Nairobi. So aliomba ya kwamba kuja salamie bunge kidogo ili aseme machache. So mimi kama mtu wa mkono, mimi ndio right man. So kabla nikaribishe Mheshimiwa Senator, wacha nirudishe kipaza sauti kwa Mheshimiwa Spika.
Sawa, karibu Senator. Hapa tumefurahia kukuona na wewe ni kijana mwenzetu, na hii kiti unajua iko na nani, na hawa vijana wameamua ya kwamba wewe ndio mweshi, si ndio? Hakuna mheshimiwa. Hiyo lugha usilete hapo, ni matendo ndio itafanya utoe ule mwenye yako. So sisi hapa tunaheshimu Mwenyezi Mungu
Raila Odinga
na tunaheshimu Raila Amolo Odinga. Hapa ukiguza baba unatoka teke.
Ukitoka kwa Raila kwa Magoma direct.
Hapa tunaheshimu viongozi wote,
Ukitoka
as long as wewe ni kiongozi na uko na maoni ya kusaidia wanabunge na Wakenya wote, tunakukaribisha hapa hivi. So nimesema ni asante, karibu Omosh. Jambo tu moja kwa Mwesh.
Oh, sasa tutaongea baadaye. Oh, asante sana. Omosh Jakababa, 1 hour. Oh, I think mjui nani ameingia hapa kwa bunge. Oh, in Kenya mzima, Kenya as a whole, Afrika yote. Bolo ndio ako na style ya manguo kushinda kila mtu Kenya mzima. Ukiona juzi president alikuwa pale town na nguo ya ndege. Mwenye alisona ni nani? So Mr. Speaker, huyu ni kijana mwenzetu na tuna support. Raundi tumeamua ni vijana na umefanya vizuri kukuja. Sasa unajua hii ndio stronghold kisungo yawa stronghold ya siasa. So I think juzi pia tulikuwa hapo Greenspan Mall, Mr. Speaker. Oh, alisaidia wamama wengi wenye walikuwa huko. So tunaona nia yake, ameanza kufanya kazi kama hajachaguliwa. Sio Ruto alituambia atatupea, hadi leo anafanya nini? Atatupea. Angalau mimi saa hii Raila akicheka mimi niko sawa. Sasa asante sana kijana mwenzangu. Ikifika 2027, member mwenye ametoka hapo amesahau akasema 2022. Tunaenda 2027. Nairobi ni kuchafu. Ukitoka mahali popote unaingia Nairobi. Lakini ukiangalia Nairobi na Kisumu, utaona Kisumu ni safi kushinda Nairobi. Which means wenye tulichagua ni watu wa media. Anaenda anafagia mahali, anakuja kwa media. Si umeona nimefanya? So tunataka maviongozi wote watoke TikTok. Kilinaribu ni TikTok. Kujeni mfanye kazi, Mr. Speaker. So kijana mwenzetu tunakusupport. Ikifika 2027 atatuambia atakuwa na chama gani. Bora tu isikuwe ya Rigathi Gachagua peke yake. Hizo zingine zote tunapiga kura sana sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Bolo, mimi nakukaribisha. Wewe ni kijana mwenzetu, kijana mdogo. Kitu ambayo sisi hatutaki ni broad based government.
Ukiingia ndani uende hatu huko, shauri yako ndugu yangu. Sisi tutakuangusha asubuhi na mchana. Hatutaki wazee. Ukienda kwa William Ruto atukua ala ya Raila Odinga, utaenda nyumbani mchana asubuhi. Nakwambia hapa. Sisi kama vijana tumeamua kuwa mtu yoyote corrupt na mtu mwenye anafanya na corrupt government, wote tunatembeza nyumba. Tunataka vijana ambao wako wanafikiria, ambao watafanya kazi. Na sisi tunataka ukipita useneta pia governor tunabadilisha, tunaweka mchapakazi. Sasa msaidiane hapo. Ukijaribu hii maneno ya broad base, hii ya matapeli, hii ya majambazi, my friend, kijana wangu mimi nakwambia utaenda asubuhi. Usidanganywe uende hiyo kwa hiyo laini. Sisi tafuta akina George Natembeya, tafuta Fred Matiang'i, tafuta huyu mtoto wetu ambaye alikuwa impeached deputy president. Hapa Waluhya ndio wengi na Wakikuyu. Ukienda kwa maji, pole bwana, pole. Asante.
Unanikatia mimi alafu mimi unanikatia.
Aya, thank you, Mr. Speaker. Kwa majina naitwa Mr. Were. I am the Deputy Speaker, Bunge la Mwananchi, Jacaranda. So to our visitors who have just come, Mr. Bolo, thank you for coming. You are at the right place because this one shows that you really recognize Bunge to be a place which can really give the real picture of this country in terms of political situation. So Bunge la Mwananchi Jacaranda is a very great place, and I just want to urge you that these political positions like senator, MCA, they are not reserved for specific individuals. It all depends on how you are playing your cards and how you are maybe discussing your issues before us. So members who are really talking about broad-based government, they may talk like that because of what they think about. But people have got their own views. Mtu anaongea kulingana na vile anataka. But that is not the real, real situation here. We have got different problems in this country. And we really recognize Raila Amolo Odinga as our leader here. Don't be scared with what they are talking about. Those are members who are maybe they are lost somewhere. Some are also receiving money that we don't even understand. But we really recognize Raila Amolo Odinga as our leader because he has done a lot to this country. People who are discussing him negatively don't even understand even a very simple political situation on the ground like MCA. They don't even know who can win. And they are talking about Raila Amolo Odinga. So we are very sorry. We just want to urge you, Honorable Member Mr. Bolo, that you can unseat anyone. Nobody is special. Hata sisi tutakuwa kwa debe hapo mbeleni. Mimi nitakuwa kwa debe and I don't care who will be running against me. Those people will go home because they cannot run against me. So even you, let nobody scare you. Anybody can go home. Nobody is special in this country. Let them come and sell their agenda to the members of this country. Citizens. Nobody special. So let them talk, but tumekukaribisha kabisa. Rudi tena tena na tena. Kura yako iko. Wacha mtu asikwambie porojo hapa.
Wodolo.
Asante sana wanabunge.
Kawuono nyaka makalo.
Mr. Bolo. Mimi Mr. Bolo rafiki yangu sana. Ashani posti kwa nini yake. Mimi nakukaribisha hapa. Mtu asikushtue hapa ati mara ukuje na Jubilee sijui chama. Mimi nataka nikwambie Mr. Bolo, popote penye umesimama hapo. Ukuje na chama yeyote. Kitu sisi tunaangalia kitu utafanyia vijana na wamama na wazee. Sisi hatuangalii chama. Hata ukuje na chama ya mende, ukuje na chama ya malaya, tunakupatia. Hao wenye wamekuja na chama ya Jubilee wametufanyia nini? Ama wenye wamekuja na chama ya ODM wametufanyia nini? Tunataka wenye watatufanyia kazi Nairobi. Raundi hapa Nairobi kuna watu wengine wanakuanga hapa kama vijana wanakaa hapa viongozi. Raundi hata Mjaluo pia achukue seneta wa Nairobi. Wewe ni kijana mdogo na uko na maono. Tunataka uinue hii bunge. Sisi hatutaki kuangalia chama, tukisimama na hii UDA tutakuchagua. Lakini mtu mwenye hatutaki ni William Samoei Ruto. Lakini wewe tunakutaka. Mimi kama Kidero Jasuba mimi sitaki William Samoei Ruto, lakini bado namtaka. Na uko free kukuja hapa.
Na wewe lazima tukupatie kitu. Kama hutaki, tutakuweka hapo na viboko. Upatie hiyo kiti. Kama hutaki viboko, ukiingia kwa hiyo ofisi uanze kufanya kazi. Kwa sababu vijana wa Nairobi wako na shida sana. Mheshimiwa akishampigia kura, yeye anaenda kukaa kwa ofisi kumpigia simu ashiki. Mimi nataka nikuambie Bolo, ukiingia kwa hiyo kiti, angalia wana Nairobi, na uangalie vijana wenye watakufaitia, uingie kwa hii uongozi. Mimi nakuombea, najua ushaingia already. Tunaona ukifanya, hiyo ushaingia already. Wewe kitu ufanye, anza kujipanga mapema, shikana na wana bunge, shikana na viongozi wa bunge, wakina Moshi, wakina sisi, tutakukampenia door to door. Wenye hawezi kupatia Bolo kura, tutakuforce upatie Bolo kura na viboko tu. Mimi hiyo ndo naweza kuomba.
Na nyaunyo.
Asanteni.
Saa umeongea.
Asante sana, asante sana because of time. Na members, mjue huyu si Bolo ule wa kushona nguo. Ule si.